Yes, karibu sana mwanamichezo, tuweze kujuzana kimichezo. Shukrani sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Mwanzoni tulisikia taarifa kuhusiana na ABDULAZACK HAMZA mwenye umri wa miaka 21 kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba alikuwa ni majeraha baada ya kuitwa katika timu ya taifa. Tulisikia tetesi kwamba alikuwa ni majeraha, aliumia katika mazoezi wakati anafanya mazoezi akiungana na wenzake katika kambi ya Taifa Stars. Hivyo basi alipata majeraha huku nafasi yake ikichukuliwa na mchezaji kutoka pale katika klabu ya Mashujaa, si ndio? Sasa tayari mlinzi wa kati wa Simba ABDULAZACK HAMZA amepona na atakuwepo kwenye mechi ya watani wa jadi. Kumbuka tu Hamza aliumia kwenye timu ya taifa, lakini taarifa nilizonazo ameanza mazoezi na atakuwepo pale nyuma kumzuia Prince Dube. Kwa hiyo Hamza atakuwepo katika dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo kama ulikuwa unategemea nafasi yake itachukuliwa na Karaboue Chamou, basi nafasi yake itachukuliwa na ABDULAZACK HAMZA, mchezaji mwenye umri wa miaka 21 kutoka pale katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, akitokea klabu ya Super Sport United ya Afrika Kusini. Hivyo basi ABDULAZACK HAMZA yuko fiti kwa ajili ya kujiandaa na Kariakoo Derby ambayo itapigwa tarehe 19, Simba na Yanga. Simba ndio itakuwa mwenyeji wa huu mchezo. Nakumbuka Simba yeye ana alama 13, Young Africans ana alama 12, huku wote wakiwa wamecheza mechi. Simba akacheza mechi 5, Yanga akacheza mechi 4. Kwa hiyo mambo ndo kama hayo. ABDULAZACK HAMZA yuko fit kwa ajili ya kujiandaa na Kariakoo Derby ambayo itachezwa hiyo siku ya tarehe 19. Kwa hiyo Karaboue Chamou itategemea kama ataanza au inakuwaje. Hayo yote mipango ya kocha. Tusubiri tarehe 19 tutajua kila kitu.